Lakini unajua governor, Nairobi inaungua. Nairobi inaungua. Nairobi, na sio watu wa Nairobi wanachoma Nairobi. Tumeona maofisi za county zikivamiwa na wakora, wanajifanya ati ni maandamano wanafanya. Hakuna sheria, hata katiba yetu haijapea mtu yeyote ruhusa ya kuharibu mali ya mtu mwingine yeyote. Governor, protect them. Sababu wale unaona wanafanya maandamano wanasema ni maandamano. If you are demonstrating, the constitution tells you to demonstrate peaceably and unarmed. If you are throwing projectiles at the police, you are not unarmed, and the police must and should deal with you. Na najua hiyo ni mambo watu wataogopa kuongea, but I have to speak. We have no nation. If we have a nation where disorder and chaos is the order of the day, we will no longer be a nation. The capital city of Nairobi is a reflection of who we are. We cannot make Nairobi look like Mogadishu. Nairobi will not be Mogadishu, Governor, and you must not allow it. Watu wafanye maandamano, lakini ufanye maandamano kwa amani. Because even those people destroying other people's property, those people burning county assets, public assets in Nairobi, are not in pursuit of justice. Because if unfortunate incidents like what happened to the late Albert Ojwang, as leaders, we have all condemned the death and the murder of Albert Ojwang. And we have said in no unequivocal terms that those responsible must be brought to book, taken to court, and allow the law to take its course. But that can never be a justification to create chaos, to burn property, to loot people's shops in the city of Nairobi. Governor, tunataka tukuombe leo tukiwa hapa Uasin Gishu. Ukihitaji usaidizi wa polisi, uliza usaidiwe. Your county enforcement officers. Na pia wewe uko na vijana, walinde mali yako. Sababu hii ni mali ya umma. Watu wa Nairobi wasikubali mali yao iharibiwe, na wale ambao wanaleta vijana, Governor, Nairobi, ni hao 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 watu walikuwa nakwambia ati ni lazima uwagawie shares kwa serikali ya Nairobi. Usikubali mtu akuje kutuharibia mji wa Nairobi. Hata hapa Eldoret msiseme, msikubali mtu afanye ati ajisingizie kwa maandamano akuje kuchoma mji wenu. Kweli si kweli? Mliwasikia juzi wakitutishia eti ile maafa tulipata 2007 2008 was a Christmas party. How dare you tell the Kenyan people that the death of hundreds, almost 1,200 Kenyans who lost their lives is a party? If the death of any Kenyan is a party to you, it can never be a Christmas party to the rest of Kenyans. If you celebrate death, if you use death to create chaos in our country, just know that you are an agent of the devil, not an agent of the Almighty God. Mungu hapendi maafa. Mungu sio Mungu wa moto ya kuchoma na kuharibu mali ya wengine. Kweli si kweli? Kwa hivyo ile hatua polisi wamechukua na IPOA, we commend them and we want to ask the judicial system to ensure that justice is served and anybody who may have been in any way be involved in the murder of Albert Ojwang must be brought to book, charged before court, and the law takes its course. But that should be that, because that is how civilized nations operate. Mtu akiiba kitu ya mtu anashikwa, anapelekwa kotini. Ukiua mtu ushikwe, upelekwe kotini. Lakini sio sababu tumepata kisingizio sasa tuseme tumepata mahali ya kusumbua Sakaja Nairobi, ati kila siku jioni tutapanga watu wa kwenda kuchoma City Hall. Tutapanga watu wa kwenda kuchoma stores ya county. Nimeona jana wanapiga gari ya moto ya kuzima moto ya Governor Sakaja.
And when there are fires in Nairobi, those are the cars we depend on kuzima moto. Kweli si kweli? Mnaharibu mpaka ambulance zenye hata nyinyi zitawasaidia. Sio haki. Na governor, nimesema niseme hayo sababu tumepatana na wewe hapa. Please ensure the city of Nairobi is an orderly city. We want people to demonstrate, but they must demonstrate peacefully and unarmed. Na tunawajua wale ambao wanafanya hiyo mambo. Tumewajua. Governor, unajua wabunge wawili wa Nairobi ndio wanatumiwa na wale watu wa ukabila hapo Nairobi kujaribu kuleta fujo, ati ili ikifikia next week wakuwe wamekusanya watu wa kuchoma Nairobi. Governor kaa chonjo. Si governor akae chonjo? Akae chonjo ama azubae? Mmemwambia akae chonjo? Akihitaji usaidizi si muko? Si ndio? Kenya ni yetu sisi wote, tukae kwa amani ama? Kwa hivyo mimi wacha nifikishe hapo. Turudi tena. Turudi tena. Tutembee Uasin Gishu. Constituency by constituency. Hata ward by ward. Hapo mbele hao watu wanatupigia kelele watachoka. Tukimaliza si hii tunafanya constituency by constituency. Tukimaliza tunakuja safari ingine tuende ward by ward. Wakiumwa sana hizi masoko tunajenga zikikamilika, tutakuja kwa hiyo soko. Tunafanya empowerment ya soko by soko. Tuone watadu. Ati watadu? Si pesa ni yetu. Si Mungu akikubariki ubariki wengine. Na si hiyo ndio tuliwaambia. Tukaambia mkitubariki na serikali tupate nafasi ya kuongoza, tutakuwa na mpango ya bottom up, itajenga masoko, itaunganisha stima, itaunganisha maji, barabara zitajengwa, na pia tutajenga wafanyi biashara wapya, the new entrepreneurs of Kenya who will come from the small scale traders, our hawkers, our mama mbogas and our boda boda traders. Hiyo tulisema. Sasa ili niache mohahe mingi ama kelele mingi, nitoe chenye niko naye, wapige kelele. Haya, wenye wanafanya takrimu waendelee kufanya takrimu. Niwatangazie huko Sirisia nimetoa pesa. Hapa nitatoa. Na hapa nimekuja na shilingi ngapi? Ati ngapi? Mnataka nitoe ngapi? Milioni 1. Bas nitatoa milioni 1, leta hiyo milioni 1 ili wamama wa Turbo. Si nyinyi ndio mama wa William Ruto? Mumeniambia niendelee kuchunga William Ruto. Nichunge yeye kabisa. Nilinde serikali, bunge na nje ya bunge. Kongoi mising. Asante. Ndio hiyo milioni 1 Faruk, chunga wamama hawa wamama hawa wamama ndio wamama wa William Ruto. Nyinyi ndio mama ya William Ruto wote. Ni nyinyi mlizaa yeye, mkalelea Kenya na mnalea wengine. Ndio tumewasupport muendelee kulea wengine. Because vile imesemekana hapa na Mheshimiwa Said Posta, hapa tumeona iko dalili ya uongozi wa kuunganisha Wakenya, na naona hata hapo mbeleni mtatupea kiongozi mwingine. Lakini kabla ya hiyo nitawaita kwetu mtembee, mtakuja, mtanisaidia, tutembee pamoja. Kongoi Mising.
Asante. Kabla ya Ichung'wa hajaondoka kwa stage, Ichung'wa, huyo kijana Ichung'wa anatosha aende hivyo bila kusikia ile ya nyumbani. Hebu nisikie ya nyumbani kabisa ile.